Mama huyu alibadilika, akaanza changamoto ndani, tukakosa kuanza kuelewana.
Mama gani huyo?
Mke wangu akaanza manyanyaso, akawa ananinyanyasa ndani.
Ehe, yuko wapi?
Yuko hapa ni mwajiliwa.
Ninyi watu wa Mpimbwe na Mlele mna mambo, ndo nakokuta wanaume wananyanyaswa kule kule Mpimbwe. Nilikuta mwanaume analalamika ananyanyaswa kindoa. Wewe
Ni kweli na hatuwezi kwenda kwenye madarasa ya jinsia, tunaona aibu, lakini ni kweli wanaume Tanzania hii wananyanyasika sana, wanaona aibu kusema tu.
amefanya nini huyo mke?
Huyu mama baada ya kuwa tumekorofishana ndani, hatuelewani kwa sababu ya manyanyaso yake,
Eh,
akaamua yeye kwenda mahakamani kunipa talaka.
ehe,
Akaenda mahakamani akanipa talaka, mimi bila kujua kinachoendelea, nikashtukia tu nimeshapewa talaka. Nikaanza sasa kupambana na ile kesi, namna ya kufuatilia hiyo talaka ili niweze kuisolve. Nikaenda mahakama ya wilaya ikashindikana, nikaenda mahakama ya mkoa kanda ikashindikana.
ehe.
Ikabidi mimi nikae nitulie, nikasema sasa huyu mwanamke labda ni kweli alikuwa anitaki, kwa sababu kila ninakopita inaonekana na yeye ananifuatilia, anaweka vipingamizi. Mara ya mwisho nimekwenda mahakama ya mkoa kanda, akaenda akaniwekea wakili, akaniwekea pingamizi kwamba mimi swala langu lisisikilizwe. Nikawa nimechoka na fedha nikawa nimeishiwa.
Sasa unataka tukusaidieje kwenye hilo?
Okay, sawa. Mimi sikuumia sana na ile talaka yake. Kilichoniumiza ni kwenye upande wa chumo la pamoja, akawa ameorozesha vitu ambavyo sio sahihi, na kibaya zaidi akaorozesha nyumba ambayo mimi alinikuta.
Ehe.